Ukausha, halafu na ule mfanyabiashara aununua, akishanunua naye akausarifu akatengeza juisi. Eh? Hizo ndio fursa za ajira.
Sasa sawa sawa. Na tuvyo ukavo kwenda usoni kidogo, tukenda tukakutana na ngoma inakuitwaje vile Kiumbizi.
Kiumbizi.
Tukaenda tukakutana na Kiumbizi, tukalola Kiumbizi.
Kiumbizi.
Ehe.
Hey. Nakwambia mie kiumbizi ile nilikuwa nikicheza sana, lakini nilipigwa fimbo kidole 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 hiki. Hiki ni kiumbizi hiki.
Kumbe baba kitatange si muongo.
Kitatangika tuambia kweli. Eh bwana we. Na kwenda ngoi. Kiumbizi bwana.
Nija mwanake wa uwanjani tunaye.
Ile ndiyo asili yetu na ile ndio urijali, kwa sababu mwanamume unajionyesha kama mie naweza popote pale, naweza nikasimama na nikapiga na fimbo nzuri sana eh.
Kwa hivyo ungeweza kapiga na fimbo. Ah, mimi mwana kana kata viuno tu. Ana cha fimbo. Sasa mzee Mwinyi ya kuhusu ile ngoma. Ni chocho na kuhusu na ile ngoma. Ila bwana wasijiburudishe tu javila. Ila ngoma fursa kama tunavyozungumza. Ila wajikusanye watende kunako mambo ya utalii, waitangaze. Kwa hivyo watalii wachavyo kuja wakaenda huko kunako fukwe zao, wakaenda sijui kwenda lola nini, mwisho jioni wanakuja wenda lola ngoma, wanapata mshahara, vijana maisha yanakwenda. Si kwamba wakaivala kwamba wakate viuno tu wapigane fimbo mla hivyo vidole hivyo vyenu, hakuna faida yoyote. Wale wanachakigua wajikusanye, waitangaze, watengeze fursa kunako utalii.
Na bana, mie niliwaita hapa wenzangu kuhusu hizi fursa.
Kwa hivyo mna pesa.
Bana, mie ni mwenyekiti hapa wa kamati za wavuvi pamoja na mazingira ya bahari. Hizi ni fomu, unaona fomu hizi za kujaza kwenda benki. Hiyo ni ya benki, ishafika hivyo. Twajaza sasa mambo ya kutafuta akaunti benki na kuomba hiyo mikopo.
Sawa sawa.
Hizi ni fomu ambazo kuwa za ukaguzi. Huyu kashapata, huyu
Kamepata pesa.
kashapata hiyo akaunti, kashafungua huyu. Hawa ni watu ambao kuwa wanaomba, ona kuna hii shahada yake hii. Unaona? Kwa sababu lazima mtu akishajaza kule, kama mwenyekiti mimi hapa aniletee kopi, kwa sababu hiyo tayari tukiambiwa jamaa suruku kutokuwa pesa, basi na mimi natambua, namwambia bwana fulani tayari kutoa pesa za mikopo hizo.
Sawa sawa.
Na hizi ni fomu ambazo kuwa walijaza hizi zote hizi ni fomu. Hapa katika shehia yetu hapa kuna vijana kama 70 walichukua hizo fomu, lakini wanaoleta hivi sasa ni hawa vijana 8.
Sasa kwa hivyo kachaka hizo pesa lazima mwamjikusanya kikundi au je?
Lakini kwa sie wavuvi kama wale wa mishipi mlikusanya watu 8 na mkapata pesa mkanunua vifaa. Lakini sasa kuna wavuvi wale wa mkondoni wale kama Jarifi watu 8 na uvuvi huu wa Dema wa mishipi, lakini nyavu hizi za ringinet hizi za usiku hizi kuanzia watu 12 mpaka 18 hizi mwajikusanya kikundi mkapata kama milioni 12 mpaka milioni 200.
Eh bwana, kweli fursa ziwapo na mitoka nje kuno mezona. Ya ndugu yangu tunazunguka tu sija kuuza. Kula nyumbani wewe kwa jishughulisha na livi.
Mie fundi. Mie na baba mzee Mponda tunafanya kazi moja ya kuunda majahazi. Lakini mzee Mwinyi sasa hivi majahazi hayana thamani. Hawaji wanunuzi wa majahazi. Unajua tumapi kubwa ni hizi faiba. Hizi faiba zimatuvunjia biashara yetu yote. Hivi sasa tumeamua kuunda vile vidau vidugu vidugu vile ndio tunauzia wazungu. Inakuwa ndo fursa yetu.
Sikiliza ziwa, mfinanzi haliligawe.
Naam. Sawa sawa.
Maana wengine wasema alilia gawe, mfinanzi haliligawe. Musende huko.
Haya.
Tizamani hizi majahazi makubwa haya ya Kisuri na ya Kigunya ya Kihindi haya yatengenezwa kwa mbao vizuri, halafu yakamiminiwa faiba ili asivuje. Huu ni mradi mzuri sana, unaona la wastili hasa. Hapa tayari mtakuwa usiache, asili haipotezwi
Kamwambia baba mimi, kamwambia baba Mponda ili tuendeleze, tukusanye wenzetu mafundi, tuendeleze na sie tupate mikopo.
tena. Nakwambia mwambile mzee Mponda, kama kanaambia mzee Mwinyi, Hii asili haigewi. Wasije wakaige, msije mkaigea asili.
Haya, na mimi mpata jambo. Na mimi nasemaje bamwinyi? Tokaje kuno neno ziara meotenda mepata kitu cha kujifundisha na kufungua fursa zaidi. Baada ya kununua ile kamba ila henda hayuza mjini.
Na nyingine ukiniletea huku kama kilo 10 huku.
Ehe. Sasa nchavyotenda nitakusanya vijana, tunakaa pamoja, tunatengeza vitanda vya kamba vile vya kulalia pwani, vile vya kulalia wazungu. Kwa sababu siku zino kwa tunako wazungu wa wako. Kwa hivyo tutatengeza vitanda vya kamba, tutatengeneza na viti vile vya kamba. Kwa hivyo mambo yachakwenda.
Na si hivyo tu, na vile viti vya uvia kamba waitengezane ni halafu ifunga na nti huku na huku, halafu kaitengeza kama nyavu, ikawa wewe kujisuka tu chankurukucha chankurukucha.
Kuna sawa sawa. Sawa sawa.
Hizo zote ni fursa.
Kwa hiyo ndio chavyotenda kwa sasa bwana, kwamba badala ya kamba nitakuza majali chao natumia wenyewe ichazidi bei. Halafu neno mikopo nayo naweza kuipata kwa sababu chanjo tayari na vijana ni wakusanya.